Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu Watanzania wenzangu. Ndugu zangu Watanzania, leo nazungumza kama Mtanzania, sizungumzi kama shekhe. Lakini katikati ya mada nitazungumza kama shekhe, lakini mwanzo wa mada nazungumza kama Mtanzania, ni yule yule Mwaipopo. Kumekuwa na sakata kubwa. Nitaanza na hili jambo na mambo matatu. Nitaanza na jambo la Josephat Gwajima. Swala hili limekuwa likitrend sana, baadhi ya watu wakilipotosha, wakisema kwamba serikali imekosea, wengine wanasema imepatia, lakini naomba mchukue msimamo huu nilionao mimi. Na haya niyasema ni maneno ya haki na ni ya kweli. Tawala tulionayo ni tawala ya kisekula, sio ya Kikristo wala ya Kiislamu. Nyumba za ibada ni kwa ajili ya watu kwenda kuwa train au kuwapa maelekezo wamjue Mungu, wamtumikie Mungu, na unapomjua Mungu uleta kitu kinachoitwa amani. Sasa kaka yangu Gwajima, yeye ni mbunge, yeye ni mneki wa Chama cha Mapinduzi. Akalitumia kanisa kama sehemu ya kutafuta huruma kwa Wakristo wote ili wampe nafasi ya kumsikiliza anapotoa maelekezo dhidi ya kuwachonganisha Wakristo na serikali. Kwa tukio hilo, kwa mtu yoyote yule, kwa mtu yoyote duniani, nimemsikia jana shekhe mmoja anasema, namunga mkono Askofu Gwajima, anasema hivyo shekhe, lakini ni maoni yake na yeye asikilize maoni yangu. Unamunga mkono Gwajima kwa lipi? Ungepambanua, unamunga mkono Gwajima kwa lipi? Nimewasikia baadhi ya wachungaji kina Anthony Lusekelo mzee wa upako, kina Kakobe na wachungaji wengine wanasema kwa nini kanisa lifungwe? Hawakufunga Ukristo. Ukristo huwezi kufunga. Ukristo huwezi kufunga. Serikali haikufunga Ukristo. Tujaribu kuelewa. Serikali imeziwia watu wasifanye ibada kwenye nyumba za ibada zinazoongozwa na Josephat Gwajima. Ili naomba la kwanza walijue. Kwa nini imefanya hivyo? Kwa usalama wa nchi. Kwa usalama wa nchi, nataka ili Watanzania wajue serikali inaweza kafunga nyumba yoyote, iwe guest, iwe hoteli, iwe msikiti, iwe banda. Kupeni mfano. Kipindi Kikwete akiwa ni rais pale Arusha kuna msikiti ulifungwa. Nafikiri mtakubali. Sheikh Shabani ni shahidi ambaye ni sheikh wa mkoa wa Arusha. Msikiti ulifungwa. Kwani ulifungwa? Uliacha yale yanayotakikana katika msikiti, katika dini ya Kiislamu, wakabeba yale yanayoweza kaleta uvunjifu wa amani. Kwa msikiti ulifungwa. Ulifungwa, lakini serikali ilienda baadaye ikawaonya, ikawaambia rudini mfanye ibada. Naamini hata Josephat Gwajima kama atakuwa mtulivu na ataonyesha anajutia na waumini wake wakawa watulivu, serikali haiwezi kuvunja zile nyumba. Imeziwia, lakini iko siku itamwambia rudini sasa mfanye ibada. Mwembe Chai hapa, mimi nilikuwepo na Watanzania wote mnakumbuka Mwembe Chai. Watu walipambana na dola ambao ni jeshi la polisi, wakaingia msikitini, wakawa wakihamasisha vurugu, wakimobilize watu. Nakumbuka na nyinyi mnakumbuka. Mnakumbuka na mimi nakumbuka. Walikuja Food Force kwa hatua ya kwanza, walipiga mateke mlango, waliingia ndani ya msikiti na mbwa waliingia msikitini. Mbwa waliingia msikitini. Sasa hapo utawalaumu polisi au jilaumu wewe uliyesababisha matatizo? Kwa maana tu wa kweli wa Tanzania wenzangu. Kama mbwa wilaya ya Kisarawe hapa jirani tu hapa kuna msikiti wa Waislamu walitumia matumizi kinyume na msikiti. Mkuu wa wilaya huyu huyu Magoti alifanya ziara ya kwenda pale, akakuta watoto wa Kiislamu wanaosoma Qur'ani mle wanalala sehemu ambayo sio rasmi, chafu, watu wanajisaidia sehemu hovyo. Akalazimika kufunga ule msikiti na kufunga ile madrasa ili watu watekeleze taratibu za afya ya binadamu. Ulifungwa. Ulifungwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema, kuwa kiongozi wa dini sio sababu ya kufanya unalotaka. Kuwa kiongozi wa dini sio sababu ya kufanya kile unachojisikia wewe. Dini hizi zinatuelekeza kufanya mambo yaliyokuwa mema.
sio kushindana na mamlaka. Mfano, maneno aliyosema kaka yangu Gwajima ni maneno hatarishi. Na niwakumbushe labda Gwajima ili mumjue kwamba ni mchungaji sijui wa namna gani. Mimi wanashindwa kuelewa watu wa Tanzania. Gwajima kipindi kile cha nyuma, wakati mkuu wa mkoa akiwa Makonda Dar es Salaam, ilikuwa ni kipindi cha Mlisho Jakaya Kikwete anaondoka anakuja Magufuli. Alimtukana sana Kardinali Pengo, na hiyo clip mimi ninayo. Pengo ni askofu wa makanisa ya nchi nzima, ni kardinali wa Wakatoliki nchi nzima. Ni askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki Dar es Salaam. Ana makanisa Dar es Salaam tu zaidi ya 100 Pengo. Gwajima ana kanisa moja tu Dar es Salaam yakizidi salaba mawili. Gwajima hayuko nchi nzima. Waumini wa Kardinali Pengo wako nchi nzima, ndani mpaka nje ya nchi. Pengo ni kiongozi anayeongoza dhehebu kubwa duniani, Roman Catholic RC. Lakini bila kujali umri wa Kardinali Pengo, elimu ya Pengo na utu wa Kardinali Pengo na heshima yake, Gwajima alisimama alimwambia Pengo amekula maharage, amevimbewa maharage kweli. Tena anasema Pengo ni nani aliyekuloga? Kuanzia leo achia uaskofu, ufai, unazeeka vibaya. Unamweleza baba askofu maneno hayo. Mpime. Unajua tusichukue zile chuki za kisiasa tukazichukua ndio ikawa mtaji. Hapana, tunakosea sana Watanzania. Tumwangalie anayesema hayo ni nani? Gwajima ukimwangalia sana, labda mimi nilaumu tu kwamba kwa nini walimpa nafasi hiyo. Ili ndio kubwa la tuzungumze ule ukweli. Kwa sababu Gwajima hana historia ya kauli nzuri kwa nchi yake mpaka serikali yake. Aliwezwa na Magufuli tu basi. Na hata inawezekana alimheshimu kwa sababu labda msukuma mwenzake au la, aliona moto wa Magufuli kwa mtu yoyote anayemchezea si wa kawaida. Huyu bwana wakati Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekufa mzee Magufuli, alisimama akatuambia sisi wa Tanzania tufanye chanjo ya corona. Gwajima alisema tusichanje, ni uongo, kuna madhara, wazungu hivi na hivi wameandaa mtandao wa kutuua, wengi wao wakatengeneza nguvu za kiume zinakwisha. Nikuulizeni, kama Gwajima alikuwa mkweli, nani amekufa? Nani amekufa baada ya kuchanja? Kwa ni namna gani unaona viongozi wa dini yetu walivyokuwa, baadhi, sio wote, walivyokuwa na maneno ya chuki dhidi ya watu wanaoongoza katika nchi. Kwa nichukue fursa hii niseme kwamba Gwajima si mkweli. Ana kawaida na taratibu za kutengeneza propaganda, kuleta ghasia kwenye dini. Mimi sizungumzi hili eti anasema kwa sababu Samia ni Muislamu. Hapana, mimi sina ujinga huo. Sina ujinga huo kabisa kabisa kabisa. Mbona hata wakati ule Magufuli ni rais aliyesema maneno ya ovyo? Mbona alimtukana Kardinali Pengo na ni Mkristo mwenzake, tena kiongozi wa juu mwenye heshima ndani na nje ya nchi? Alivunja heshima mpaka Kardinali Pengo. Kwa Gwajima ni mtu wa kukurupuka. Kabla ya kusema huwa afikiri. Na mimi nikupenda labda kidogo, kawaida ya kiongozi mwenye busara. Sifa ya kwanza kiongozi ni kupunguza maadui. Kiongozi hutaki kuongeza maadui. Kiongozi unapaswa upunguze maadui. Na sifa ya pili ya kiongozi ni kuwa mwisho kusema, sio kukurupuka. Sifa ya tatu ya kiongozi, kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Na kabla hujasema kiongozi yote, hata binadamu, hata mimi Mwaipopo, kabla hujasema lazima nitafakari. Haya ninayokwenda kuyasema yatakuwa na madhara kwangu baada ya hapa au yatakuwa na faida? Kama yatakuwa na faida niseme, kama yana madhara ni bora niache. Sasa Gwajima haupimi. Na ukitaka kujua ulisema ukijua yatakuta matatizo. Pale polisi walipozunguka ulitoka umevaa dela. Ulivaa dela ukatoka mlango wa nyuma. Kwa nini ulivaa dela sasa? Na wewe ni jasusi la Mungu. Jasusi la Mungu unavaa dela? Ukupaswa kuvaa dela. Ungesema mimi jasusi wa Mungu, nyie majasusi wa dunia, tupambane. Kwa ni namna gani mimi naijua ladha ya maiki bana. Mimi ni mhubiri wa siku nyingi, naijua ladha ya maiki. Maiki ni kama mchezo wa mpira, unapotaka kumkata buti mchezaji mwenzako unashangiliwa nje, basi unaona wewe ndio umepatia, kila anayekuja buti, kila anayekuja buti, hatimaye pia kadi nyekundu unajuta na timu inakulaumu.
Ndivyo ilivyo maneno. Unaposhika microphone watu wanakushangilia, unaona unasema ya maana ya kufurahisha watu, lakini yana uadui na hatari kwako. Kwa hili ni tatizo la Baba Askofu Josephat Gwajima. Jambo la pili, nimeulizwa sana kuhusu, nifafanue kuhusu mafuta haya. Naomba mnisikize kwa makini. Haya mafuta ni zeti zaituni inatoka Spain. No, sorry. Hii ni zeti zaituni inatoka Palestina. Zeti zaituni. Zeti zaituni ni tunda moja ambalo walikula mitume na manabii. Zeti zaituni. Zeti zaituni ndio aliyokula Bwana Yesu Kristo kwa mujibu wa imani ya Kikristo na ushahidi wa Biblia. Na hata alipokuwa anataka kukamatwa na Mayahudi alikwenda kujificha kwenye milima ya mizeituni, matunda yenye baraka na neema. Na Mungu anaapa katika Qur'ani, anasema naapa kwa tini na zaituni. Katika chini ya miti hii kapewa utume Nabii Ibrahim na Nabii Nuhu. Katika mlima wa Sinai kapewa kitabu cha Torati Nabii Musa. Katika mji wa Yamani Maka kapewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu anaapia chini ya miti hii ya mitini ya zaituni. Sasa kama Mungu anaapia kwenye hii miti, wewe nani utie maneno na wasiwasi? Sasa mafuta haya yanatibu watu maradhi mengi sana. Imekuwa ni yani mpaka mtu akiyatumia anashangaa. Ulaya, Warabuni, Amerika na watumia. Hii chupa moja ni shilingi 20,000. Ni very very expensive, lita 5, 5 liters. Sasa mafuta haya kwa watu wenye shetani, unajua watu wengi wanafikiri uchawi una faida. Uchawi hauna faida. Uchawi una hasara. Uchawi si kitu cha faida. Yoyote mchawi aniambie nani alikuwa na uchawi akapata utajiri? Sababu watu wanadanganyana sana. Uchawi ni kazi ya shetani. Shetani ni kitu cha hasara bwana. Tusidanganye watu. Ila maneno ya Mungu ndio yenye faida duniani na kesho akhera. Sasa watu wa mikoani watapataje mafuta haya? Tunakutumia. Watu walioko Dar es Salaam, napatikana Dar es Salaam hapa, mimi nafungua saa 4 mpaka saa 11 jioni. Tunapatikana Magomeni Kagera. Ukishuka petrol station ya Oilcom pale Kagera karibu na Mwembe Chai pale, wewe shuka pale, au unapotaka kuja kutoka kokote nipigie, nitakuelekeza. Nambari yetu ya simu ni 0756 36 19 06. Hiyo ndio namba yetu sisi. Unaweza ukanipigia muda wote ukaipokea. Usitumie WhatsApp kama uko ndani ya nchi. Kama uko nje ya nchi tumia WhatsApp, na ninatuma kwa DHL. Dalili za mtu ambaye aliathirika na shetani na uchawi, kwanza ni kuota ndoto za kutisha, kushindwa kushiriki tendo la ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, kusikia maumivu makali ya kichwa kila wakati, moyo kuwa unakwenda mbio, kusikia uzito mabegani, unasikia vitu vinatembea mwilini kama siafu, miguu kuwa inakufa ganzi, mikono kuwa inakufa ganzi, kusikia ganzi mpaka tumboni, unasikia kama mtu anakuita ukiangalia umuoni. Hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani wa kijini. Unakuwa kila unalofanya haliendi, watoto kushindwa kusoma, kila siku vurugu, mzazi mpaka watoto wanakuita mchawi. Unakuwa ukishika pesa haikai, hata ushike milioni 100 ufanye lolote unaweza kufanya maendeleo. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa ushirikina na shetani wa kijini. Tumia mafuta haya kupaka, na unaweza ukanywa kidogo kama una tatizo la tumboni. Kwa watoto wa kike kushindwa kuzaa, akipata mimba inatoka, yaani mambo yako yanakuwa nyuma mbele mbele nyuma. Ukipata kazi huwezi kudumu kazini, ukifungua duka hata mgahawa watu hawaji, wenzako wanauza wewe huuzi. Usiende kutoa uchawi kwa kutumia uchawi, utoe uchawi kwa kutumia mafuta haya matukufu ambayo Mungu ameyataja ndani ya Qur'an katika surati Nur. Na wengine wanalogwa hata ukimwi, unalogwa kisukari, unalogwa pressure, unalogwa maradhi mengine ya ajabu ajabu, wenzako wanatibiwa, wewe utibiki. Hiyo ya pili. Ya tatu, ili nataka nimalizie. Watu wengi tunakosa kuwa na elimu ila tunajua kusoma. Unajua kuwa na elimu na kusoma ni vitu vile tofauti. Unaweza kujua kusoma Kiingereza tu au Kiarabu au Kiswahili au Kifaransa, lakini huna education yoyote katika brain yako. Education ni maarifa. Sasa kuna shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi. Sheikh Walidi alizungumza mada hii miaka siku za nyuma sana, wasimchonganishe na serikali.
Akuzungumza kwa ubaya, hii inasema kwa dhati ndani ya moyo. Amezungumza kama dini ya Mungu inavyosema. Amesema mwanamke hawezi kuwa kiongozi. Ili naona mambo alielewe. Sheikh Walidi ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa watu wamechukua kipande kile tu kuona kisambaza ili ionekane Walidi anasapoti kwamba Rais Samia hafai kuwa kiongozi. Acheni mambo ya kuchonganisha watu namna hii. Acheni unafiki wa namna hii, si vizuri, hatuwezi kufika. Sheikh amezungumza kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Ni kweli mwanamke hawezi kuwa imamu. Ulikuta msikiti gani Waislamu wanasalishwa na mwanamke imamu? Allahu akbar. Uliwahi kukuta wapi? Hakuna, ni haramu kweli kwetu na haifai. La pili, uliwahi kukuta wapi kadhi mwanamke? Uliwahi kukuta wapi mufti mwanamke? Ni kweli yuko sahihi, mwanamke hawezi kuwa kiongozi wa waumini. Na Tanzania ingekuwa Islamic country government, mwanamke hawezi kuwa kiongozi kwa sababu ni misingi ya Uislamu. Lakini Tanzania ni secular government, sio Islamic government. Kwa hiyo mtu yoyote, mwanamke, mwanaume, mtoto, mzee, madamu amekidhi kiwango cha kuweza kusimama na kueleza sera zake, anayo haki. Serikali ya Tanzania haimzuii mtu yoyote kuwa kiongozi. Unaweza kuwa mbunge ukijua kusoma na kuandika, unaweza kuwa rais ukiwa na degree yako, unaweza kuwa waziri mkuu ukiwa na degree. Vyovyote, madamu unayo education na una uwezo kuongoza watu, unaweza kuwa kiongozi. Kwa hiyo watu wasitumie maneno hayo ya shekhi wa mkoa eti kutaka kumdestroy au kumneutralize rais au kuchonganisha rais na sheikh wa mkoa, ionekane kwamba Sheikh Walidi anamshuti mama, anamdhalilisha rais. Uongo. Tafuteni maneno ya kusema ili watu wawasapoti, na kama ni wanasiasa elezeni sera. Na mimi nimalize na kusema nimefanya utafiti yakinifu, wallahi na hapa kuna watu wana chuki na Samia katika mambo makubwa matatu, yasikilizeni. Kuna watu hawakupata nafasi za kiuongozi za kuteuliwa, na ndio maana tunaona wengine wakiteuliwa kuwa mawaziri, kuwa wakuu wa mikoa, umeteuliwa na rais kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, lakini bado roho inakuuma tu, roho mbaya kama mshirikina, yani huliziki kwa kile ulichopewa. Umekuwa umeteuliwa na rais. Kuteuliwa na rais ni heshima kubwa. Umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu wa wizara, mkurugenzi, lakini umekuwa rasi au dasi, bado unaona nafasi hiyo haikutoshi, lazima ubwage uresign ukagombea ubunge. Jamani, angalieni Watanzania sisi tulivyokuwa watu wa ajabu, hasa Waafrika. Angalieni roho hizi, angalia Waafrika walikuwa ni watu wa ajabu, yani tamaa, roho mbaya. Wewe ungeweza ubunge, rais ana nafasi 10 za wabunge. Kama kweli wewe unafaa kuwa mbunge, rais angekuangalia, angekuteua akakupa ubunge, alafu akaja akakupa tena uwaziri. Lakini rais amekuona wewe hufai kuwa mbunge, uwezo wako, performance yako ni ya kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, au wewe unaweza kuwa nani, katibu wa wizara au mkurugenzi wa wizara, lakini bado unaona haitoshi. Watanzania tuache roho mbaya, Waafrika tamaa. Jamani, mpaka mtu unaweza ukashangaa hivi tamaa ya nini? Pili, kuna watu, la kwanza nimeliacha kidogo, wana chuki na Rais Samia, na wengine wamo ndani ya serikali, wengine wako nje ya serikali, wengine wako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wanategemea kwamba urais mwisho Rais Samia hatogombea, waingie wao. Sasa wameumia baada ya kuona rais anachukua fomu anagombea. Hao ndio wanatoa siri za nchi, wanawapa watu, wanawatumia kina Mange Kimambi, ni hao. Lakini mjue hilo ni kosa. Ukibainika kiongozi wa serikali umekula kiapo unatoa siri ya serikali, hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Kwa mujibu wa Uislamu unatutaka mtu yoyote ikibainika kama anatoa siri za Uislamu, mfano kama Waislamu ni dola ya Kiislamu, anatoa siri za dola za Kiislamu, anawapa maadui wa Uislamu, wallahi waulizeni mashehi, hukumu yako huyo mtu auawe. Ni sawa na jeshi. Jeshi lolote duniani limekuajiri, unatoa siri za jeshi, unaenda kuwapa nchi fulani, hukumu yako kuuawa. Wala hii wala haina kutafuna maneno. Sasa kuna watu wana chuki tu na rais ambazo hazina hata maana yoyote. Ndugu zangu, ni nafasi za uteuzi ni chache, hamwezi watu wote mkateuliwa mkapata nafasi. Mimi Mwaipopo sihitaji kuwa mkuu wa wilaya, sihitaji kuwa mkuu wa mkoa, Nahitaji kuwa Mtanzania, nchi yangu ina amani, nifanye mambo yangu kwa amani, khalas, inatosha. Atateua kwa wilaya wangapi? Kila anayesema ukweli awe mkuu wa wilaya, basi itakuwa doa kuteuliwa mkuu wa wilaya ni kusema ukweli tu au kuisemea nchi yako. Kuna watu sasa, kuna watu wanamchukia rais kwa sababu ya uzanzibari wake, wengine kwa sababu ya yeye mwanamke. Lakini katiba imewekwa, mtu yote anaweza kawa rais. Katiba haijafunga kwamba anatakiwa kuwa rais awe mwanaume tu, haikufunga. Na ndio maana alichaguliwa na mkutano mkuu Dodoma pale kuwa makamu wa rais. Sijui kama naeleweka. Kama naeleweka. Sasa kwa hiyo tuache tabia za chuki ambazo hazina maana. Sasa nimesikiza madai ya watu wengi, hayana mantiki yoyote, wala hayana hoja, wala hayana mashiko. Ni lawama tu. Mtu anakuambia hali ngumu. Tuoneshe nchi ambayo hali yake nyepesi. Maisha magumu, tuoneshe nchi ya maisha kwenda kuokota. Ndugu zetu wako Ulaya, sisi tunao jamaa zetu Ulaya, kila siku naongea nao Marekani, Ulaya na kadhalika na nchi zingine. Wallahi na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu, wanakuambia ni bora ya Afrika maisha mazuri Tanzania kuliko maisha huko. Huku nchi zimejengwa bila kazi ya uli. Tanzania mtu anaweza kukaa hana kazi hata miaka 3 na akala kwa binamu yake, kwa jirani yake, kwa kakake, na maisha yanakwenda. Leo nyinyi mnasema kwamba maisha magumu Tanzania. Tanzania ina maisha magumu? Waheshimiwa, kweli Tanzania ina maisha magumu? Ndio maisha ya Afrika nzima. Japo kwa Wakenya, wahuni wa Kenya wanatutukana tukana bure. Hivi Tanzania na Kenya utalinganisha kimaisha? Mimi sisemi kwa chuki, Wakenya ndugu zetu, Waganda ndugu zetu, sisi tunaishi kama ndugu wote, ni Afrika moja, Afrika Mashariki. Na tunaingiliana mambo yetu mengi. Wakenya wako huko, Watanzania. Lakini sisi Watanzania ni wastaarabu. Hujawahi kusikia hata siku moja tunasema viwete wa Tanzania, Wakenya wako hapa, viwete wako hapa. Sisi wastaarabu bwana, tumelelewa na wazazi. Hatuli milungi sisi. Sasa hao walevu wa milungi wa Mongoka wako Nairobi huko, kazi yao kila siku viwete wa Tanzania. Kiwete anatoka ataomba. Atamuomba Kenya mtu nini? Mkenya unaweza ukamwomba akakupa nini? Wakenya wote meno nje, wako tabani. Ukweli tunasema meno nje, wako tabani. Mkenya anayekula milo mitatu kukutana na Wakenya 100, watatu ndio wanakula milo mitatu. 88 wote wanashindia kideri, wanashindia sukuma wiki na sima. Ndio chakula cha Wakenya. Niambie, nani anakula wali kuku Kenya? Nani? Ukimkuta anakula wali kuku Kenya ni Msomali, Mwarabu na Muhindi. Ndio anakula wali kuku. Hao wahuni watu wanaopiga kelele, hali ngumu tabani. Sasa Watanzania sisi japo kwa tuna njaa, tuseme sisi tuna neema, lakini maisha yetu ni nafuu kwa 100%. Alafu uone kama Wakenya walivyokuwa na akili. Eti kama noti yetu iko juu, kwani kwa thamani ya pesa iko juu ndio kwa na maisha. Angalia akili za kizamani za kizee. Wakomoro wana pesa yao iko juu kuliko sisi. Lakini Komoro ni motoni, hapa ni peponi, wote wanakimbilia hapa. Biashara yao zote wanafanya hapa. Ethiopia pesa yao iko juu kuliko hata ya Tanzania. Lakini Ethiopia ni jehanamu. Mimi nimefika Addis Ababa, watu wanakimbilia huku, wanapita kila siku, tunawakamata hapa. Kwa sio hoja kimsingi. Wakenya wamekuwa wanatengeneza mpaka viklipu vidogo vidogo, kila anaposema rais au serikali wanaandika no reform no election. Hayo ni maneno ya Wakenya, hakuna Mtanzania mwenye maneno hayo, hawapo. Nakuelezeni kweli, hakuna Mtanzania mwenye maneno hayo, hayupo. Tanzania na Kenya, Tanzania tuko tuna maisha mazuri kwa 100%. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Kwa hiyo hizi ni fitina na chokochoko ili Watanzania wabweteke wakate tamaa. Hamwezi kutufikia. Sisi tuna reli ya umeme hapa Tanzania, Afrika Mashariki au Afrika nzima, kasoro Misri na South Africa. Sisi ndio tunaongoza kuwa na reli ya umeme, hata Misri hawana. Wakenya nyinyi mna reli ya umeme nyinyi? Treni mliojenga mimi nimeipanda ni standard gauge kutoka Nairobi mpaka Mombasa ni masaa 7. Ile sio reli ya umeme, ile ni standard gauge ambao hata mwanzo tulitaka kujenga, Rais Magufuli akasema hakuna, toa hiyo, weka ya umeme twende mbele zaidi. Hautalinganisha sisi na nyinyi. Haiwezekani, haiwezekani hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo Wakenya bado mmechelewa, mko nyuma ya wakati.
Sheikh Mwaipopo, ndio kusema zile comment za no reform no election zile ni wa Kenya.
Wakenya wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Nani Mtanzania ambaye ana comment no election? No reform, nani anayo? Sasa no reform, no reform iko wapi? Kwa sababu hao wanaosema no reform hawana mgombea. Hawana mgombea wa urais, wa udiwani, wa ubunge, hawana hata mgombea hiyo. Sasa hiyo reform wanamfanyia nani? Kwa hiyo Wakenya wanacheza ngoma isiyowahusu, wangeacha. Pilipili ziko shamba, wewe zinakuwasha nini huko mjini? Sasa haya ndio akili za Kiafrika hizo, kushabikia migogoro. Mlipouana sisi ndio tulikutetea tukakupokeeni huko. Nani alikuja kuwasuluhisha nyinyi Kenya? Sio Mtanzania? Mimi nashangaa watu walikuwa wana adabu. Mlipokuwa mnakangana mapanga, mnauana, mnachomana mpaka makanisani, aliyekuja kuwasuluhisha wa Kenya ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ule Mrisho Jakaya Kikwete na Rais mstaafu Mzee Benjamin William Mkapa, ndio walikwenda Kenya. Na mzee nani mwingine Thabo Mbeki na rais wa Ghana yule Kufuor. Kama sikoseni hao, na Thabo na Kofi Annan. Mbona mlishindwa kujisuluhisha wenyewe wenyewe wasomi? Na aliyetoa wazo la Odinga kuwa waziri mkuu ni Genius Mrisho Jakaya Kikwete. Akamwambia rais wa Kenya marehemu Mwai Kibaki, mimi naona hapa tugawane mamlaka, Odinga apate waziri mkuu. Odinga kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kutawala, akakubali, leta waziri mkuu hiyo mimi nitachukua. Sasa leo Watanzania wamekuwa wabaya, hawakusoma. Acheni kucheza na Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo Mungu ameichagua na mkono wa Mungu uko Tanzania. Hatuna udini, hatuna ukabila, hatuna ukanda, hatuna lolote. Sisi mradi tupate milo yetu mitatu tulale, Mungu atajua kesho. Na tunalizika kwa neema aliyotupa Mungu. Sasa hiyo kazi kwenu nyinyi wenyewe. Kwa niishie hapo niseme kwamba wale watu wa mafuta watakaohitaji mafuta, sisi tupo, ni shilingi 20,000. Na nimuombe tu kakaangu Gwajima, ungetumia busara, ungetubu na kuomba radhi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa Watanzania umewakwaza. Wakenya kaeni pembeni, hamna cha kutuambia sisi. Sisi wa Tanzania tunajitambua, shule tumesoma, tuna uwezo wa kujibu hoja yoyote. Wakenya hamna cha kutufundisha sisi. Mimi naambia ukweli, mimi nimehubiri Kenya miaka zaidi ya 6, naijua Kenya. Wakenya hawana cha, si Kiingereza, si Kifaransa, si Kiarabu, hawana cha kutufundisha. Hawana chochote cha, na sio Wakenya wote. Sio Wakenya wote. Ni wale majobless wale jua kali wale. Wakenya wako waungwana kabisa, binadamu kabisa wako Wakenya. Watu kabisa. Huwa tukienda tunasaidiana nao, wanatusaidia, wanatupa majumba ya kulala, lakini wako wahuni. Hao ndio tunadili nao sisi. Kwa hiyo mimi nitaka niwatoe wasiwasi kwamba Rais Samia anafaa kuwa rais na ni rais ambaye Mungu amemtaka awe rais, na tutaendelea kumtii na tutamheshimu, na tunataka Watanzania mheshimuni Rais Samia Suluhu, na yeyote atakayeleta vurugu atadhibitiwa tu. Duniani kote serikali inadhibiti watu wanataka kuwagawa Tanzania. Sisi wote ni kitu kimoja, baba mmoja mama mmoja. Na maliza, serikali haikufunga Ukristo na wala serikali haiwezi kufunga Ukristo. Na Gwajima labda asikudanganyeni. Juzi nimekwambieni, na kama nasema uongo waulizeni wao. Gwajima hana kanisa. Gwajima ni vituo vya maombi, wanaita ministry. Ni sawa mimi hapo ninapofanya dua hapa kwangu, huu sio msikiti, hiki ni kituo cha maombi na dua. Kwa unaposema kanisa, kanisa ni hizi nyumba zinazofuata: Roman Katoliki, Lutherani, Anglikana, Moraviani, Sabato, EAC, Assemblies of God, Pentecost. Haya ndiyo makanisa. Hao waliobaki wote kina Kakobe, sisemi wanawake ya kudhulumiwa, naita kama inavyotakikana. Kakobe, mzee wa upako, Mwingila, Gwajima, hizi ni ministry, ni vituo vya maombi. Na ndio maana watu hawaingii TEC, hawaingii PCT, hawaingii CCT. Hizi ni ministry. Ukimuuliza Gwajima waskofu wake alisomea wapi uchungaji? Nani alimpa waskofu? Wanafunzi waskofu natoka tu hivi hivi. Angalieni maaskofu wa Katoliki, wa Kimoraviani, wa Kilutherani, wa Kianglikana, wale ndio maaskofu. Wanazungumza maneno mpaka unapenda umsikilize anachokizungumza. Hata kama sio dini yako, utamsikiliza. Busara iliyojaa kichwani kwake. Nyinyi mnafikiri kila anayevaa kola ni askofu?
Au kila anayevaa joho askofu? Sio kila anayevaa koti jeupe ni daktari, hata muuza bucha wa nyama anavaa koti jeupe. Muelewe hilo Watanzania. Kiongozi wa dini ni mtu mwenye busara na hekima ndani ya kichwa chake. Hata serikali inaweza kafyonza matilio yake yakawa msaada katika umma. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, na utulindie nchi yetu tuwe kitu kimoja. Mimi nasema mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike, kushare.
Mbona Mwaipopo kwenye comment wengi wanakuambia kwamba umekuwa chawa. Wengine wanakuambia unatafuta teuzi kwa mama, na ndio maana umekuwa upande sana wa kuisemea mema nchi yako na yale ambayo yanafanywa na serikali yako. Vipi ukiona comment mtu anakuambia hivyo, Mwaipopo umekuwa chawa au unataka teuzi?
Mimi hao wanisumbui. Mimi wanisumbui teuzi ya nini? Mimi ni mtu wa dini bwana. Teuzi rais niteuze, kuna nafasi gani ya kunipa mimi rais? Mimi nazungumza haki, ukweli. Na wao wanaotetea Chadema, wanaotetea vyama vyao, wanataka teuzi kule. Basi kama wao wanataka teuzi na mimi nataka teuzi, kama sitaki teuzi na wao wanataka teuzi. Kila mmoja azungumze, hoja iwekwe mezani. Lakini mambo ya kuzofishana, sio wanataka uteuzi. Mimi sihitaji teuzi. Nilichowaambia toka mwanzo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi sihitaji uteuzi wote kwako, lakini lazima ni appreciate mambo unayoyafanya. Lazima ni surrender mambo unayoyafanya. Ni mambo mazuri yanaweza yakasemeka duniani kokote. Ndio maana mimi nasemea nchi yangu. Na kusemea nchi ndio uzalendo, na dini bila uzalendo sio dini, ni genge la wahuni linalotumiwa na watu wa nje. Lazima tusemee nchi. Sasa brother, kwa hiyo mimi sihitaji uteuzi. Mimi nishateuliwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu inatosha. Sihitaji teuzi.